Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-akarim, tushirikiane katika usafiri huu tupate tuishini kwa muda usiokuwa mrefu na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahma yangu imeenea kila kitu. Wallahi ni masikitiko kiasi gani kwa yule ambaye kwamba hatomridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, bali ni hasara iliyoje kwa yule ambaye kwamba hatotanganywa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye wakati ambao rahma ya Mwenyezi Mungu ni pana, imetanganya kila kitu. Ayuha al-afadil, tukirudi tena kuiangalia upana wa huruma ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, yamekuja mapokezi kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi mi'ata rahma, na asli mapokezi utayapata kwa Muslim kutokamana na hadithi ya Abi Huraira. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala yuko na rahma 100. Katika riwaya nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawanya mafungu ya huruma, mafungu ya rahma kwenye mafungu 100, kisha akaliteremsha fungu moja katika ardhi hii. Kwa kupitia fungu hilo moja tunashirikiana ulimwengu mzima katika hili la kuhurumiana. Jini anamhurumia jini mwenzake, binadamu anamhurumia binadamu mwenzake, hayawan anamhurumia hayawani mwenzake, mpaka hayawani yule ambaye kwamba mwenye kuogopewa anamuinulia mguu mtoto wake ili asipate kumkanyaga kwa kumhurumia mtoto wake. Yote inayofanya kazi ni huruma moja peke yake. Fama bal, itakuwaje zile 99 zilizoko Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Bali siku ya Kiyama hii moja itachukuliwa na kupelekwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kukamilishwa 100. Kwa kupitia hiyo 100 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwahurumia viumbe vyake katika siku hiyo. Ahibati alkiram, tumridhisheni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ili apate akaturidhishe, bali tuwahurumie waja wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu ili tupate kuhurumiwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hiyo. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wale walio na sikitiko kwa ndugu zao hao ndio wenye kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha asema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahurumieni, kuweni na sikitiko kwa waja wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii ili Mwenyezi Mungu awe na sikitiko juu yenu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azijaze nyoyo zetu kutokana na ila huruma na atufinike na huruma yake ulimwenguni hadi akhirah. Hakika yake ni muweza jalla jalaluhu. Uhibbuka rabbi qawlan wa amala.